Dada anawashwa hadi kwenye kitumbua, wewe uogopi? Anajiuliza hii ni tatizo gani? Wale wanamwambia sasa sikiliza, kwa sababu hapa sisi tunasafiri, wewe unaweza ukaenda hata kusalimia nyumbani, mwezi unaokuja tukutane, kwa sababu alishajua yule hawezi kurudi tena pale. Hela imetema, na wale walikuwa hawana baya, wakamuongezea na hela na zaidi ya mshahara wake. Katia pasipoti yake, haya tutaonana. Dada anarudi Tanzania. Kunenepa kanenepa, lakini anaumwa, anakohoa sana, anakwambia humu nawashwa, yani mwili mzima nawashwa. Sijui ni nini, na mbwa alikuwa ananikojolea kila sehemu. Yaani ndani. Angesema kila sehemu watu wataanza, hadi behind the scene. Dada leo inamuuma, mimi nafanya nini? Haya maisha naishije? Kafika nyumbani kwao. Wazazi mpokea, mkimbilia wao wao. Dada lakini ukimwangalia afya nzuri, ila moyo wake kama dhaifu, yani moyo unaumia. Dada najiona ninaoma, lakini najikaza wazazi wasije wakajua hiki kitu. Nafanyaje? Dada alipofika tu nyumbani akamwambia mama, mimi sitoka nyumbani, naomba nitafutiwe dalali hapa, nitafute chumba nini nyumba nikakae wakati nasubiria nyumba yangu ijengwe. Dada kweli akatafutiwa nyumba kubwa, akapangishiwa. Dada unaambiwa, akawa anakaa mule. Akaenda kwao akamnunulia mamake gari, akamjengea mamake jumba la haraka haraka. Dada lakini kuna kitu natamani niwashirikishe, mimi naumwa, kuna leo na kesho inawezekana nikafa. Nini kitakachotokea hatuelewi. Dada bana, siku hiyo ndo anapata akili, hivi kuna mkaka fulani nilimsave. Kwani nisimtafute huyo mkaka? Aliniambia kuna issue anataka kunihadisia. Subiri nimpigie kaka simu. Ndwisa, ndwisa, ngolo ndiswa, ndwisa, simu inaita. Mara kwanza kaka apokee. Mara pili kaka apokee, dada akaona achana naye. Bwana jioni kaka yule anamtafuta yule dada. Ndo anaanza kumwambia, bwana sikiliza. Mimi pale nilikuona, nilitamani nikutetee, lakini kwa sababu wewe ulionyesha ujasiri, basi kuna wenzako tunafanikisha kuwatorosha. Lakini wewe unaonekana ulikuwa hutaki kujua chochote. Dada ndo analia. Mimi maisha niliyotokea, akamwambia yule mbwa sio mbwa. Kwa sisi tunamuona mbwa, lakini kwa watu za chini chini hapa tunaambiwa yule ni mtu. Ni uchawi, inasemekana yule ni baba wa yule mama ambaye bosi wako ni baba yake mzazi. Ilikuwaje? Ni story ndefu. Natamani kuihadisia hiyo story lakini siwezi kuihadisia, ni inakula muda sana. Tukatishe tumzungumzie tu huyu binti kwenye tamaa zake. Basi siwezi amini. Dada akastuka. Inakuwaje hii? Akamwambia ndio hivyo, ila kaza moyo. Maadamu umekuja, kama unapata hospitali, upate hospitali, wajaribu kukutetea maisha yako, japokuwa wengi hawatusui. Dada alivyosikia wengi hawatusui wanakufa, akili inamuuma. Anasimama, roho inamuuma, anakaa. Dada anatamani kulia, anatamani kupiga kelele. Ana kaka yake ambaye waliiva sana, ndio huyo alikuwa anamsaidia kumsaidia kutafuta kiwanja huko kuinua inua. Siku hiyo naambiwa kaka, dada anaumwa, enda hospitali. Hospitali anamwambia una tatizo gani? Mbona unaonekana una vimelea vya mnyama? Dada aelewe, anatamani kusema lakini anasemaje? Akabidi tu amwambie tu daktari, mimi daktari, basi ni kweli nishawahi kukutana mara mbili na mbwa. Mbwa. Madokta hawaamini. Wewe sema kweli. Lakini dada anavyoona watu wanavyomshangaa anaona, mbona kama mimi sio binadamu wa kawaida. Kaambia daktari, naomba dawa kama inawezekana, kama ikishindikana sawa. Dada yule anatoka. Daktari akaongea ongea naye, wamemalizana pale. Dada anaenda nyumbani, anaona mimi sina jinsi, muhimu ni kumpigia kakaangu. Kaka nakuhitaji nyumbani. Kaka kuna issue gani? Njoo nyumbani kaka. Kweli kaka yake kafika nyumbani. Vipi dada yangu? Analia. Dada niambie. Kaka naomba hiki ninachokuambia kiwe siri yako mimi na wewe. Kwa nini? Kaka mimi naumwa. Muda wowote ukisikia nimedanja usijiulize sana. Kaka mimi hiyo kazi nilienda kufanya kule ilikuwa ni kazi kama utumwa, lakini nilifight kwa ajili ya wazazi wangu. Nashukuru mamangu uko salama, inatosha. Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya watu wengine. Mpende sana mamangu. Dada anaongea roho inauma. Kaka anamwangalia kazi gani dada? Lakini kaka akastuka akamwambia, dada ulienda kujiuza. Dada mbona ningejiuza? Ningesema sawa nimejiuza. Lakini kaka ni kazi zaidi ya kujiuza. Kaka niambie.
Dada akimwangalia kaka yake anaona ataweza kulimudu ili bwana ni mwanaume. Kama atalivumilia sawa, sipolivumilia sawa. Dada inabidi aongee. Nilienda huko, nilijua naenda kwa issue ya kazi. Aliniunganisha mtu fulani. Lakini ghafla nilienda huko nikaambiwa nilale, niwe nalala na mbwa nalipwa kwa mwezi milioni 10. Nikakataa kataa, akaniambia milioni 20 kutokana na hali ya maisha ya kwangu nyumbani hapa. Ibidi nikubali. Sana mamangu mimi mgonjwa kama unavyomjua. Mama mtu yuko kwenye anaendesha gari, anaambiwa kakake anamwambia, manake kaka mtu alimpigia simu, mama, kuna kitu nataka tukwambie. Kitu gani? Mimi nataka kwenda kwa dada yako huko, nije kwa dada yako kumtembelea. Dada huko kapanga daa, mama yuko mkoani. Kajengewa nyumba yake, mama ametulia mkoani. Nataka nije kumuona dada yako. Sijui naambia subiri. Kwani kwa nini mnanikatalia mimi kumuona mwanangu? Nyinyi mna matatizo gani? Kwa nini mnikatalie kuona mwanangu? Mama anachachawa huko. Hajui dada kinachoendelea huko. Ikabidi dada amwambie kakake, mimi nalala kweli na mbwa. Almost miezi 3 na nalala na mbwa. Na hapa ninavyokuambia nina sumu ambayo imeniingia kwenye mwili. Naambiwa mara pengi kupona inakuwa ngumu. Dada anastuka, kaka anastuka. Wewe mbwa? Yaani huyu huyu dogi dogi huyu huyu. Eh? Anambia yeye huyu huyu. Ah, kaka unaambiwa anasimama anapiga ukuta, mdogo wangu ulishikwa na nini? Maisha yetu mbona tumeyazoea, tulikuwa tunaishi hivi hivi na tulikuwa tuna amani. Yaani dada mimi nikupoteza kwa ajili ya upumbavu. Huku mama anakazana. Anataka kuja huku. Kaka anamwambia dereva wa mama, mrudishe mama nyumbani, mwambie sisi tunakuja, tuko njiani, nakuja na dada. Sawa. Basi huwezi amini. Kaka andaa usafiri, aje achukuliwe dada mtu, aondoke. Kaka andaa usafiri, sister tuondoke. Sister kanyoka. Sister tuondoke. Sister kanyoka muda mrefu, wajuzi hadi ubaridi kabisa, mwili mwingi wa baridi. Kaka anamwangalia dada yake analia, elewi nifanyaje. Mama huko anapiga kwenye simu ya binti, binti kafa, hajui. Piga simu ya kaka, kaka anatamani kupokea, ila anasema kwa jinsi nitakavyoongea na mama yangu lazima atajua kuna kitu. Washa gari. Uzuri alimuelekeza kakake kila kitu, hela zangu ziko hapa, kila kitu changu kiko hapa. Kaka akadraw hela, chukua gari, beba maiti yake, rudi mkoani. Unaambiwa mama yake badala ya kufly, binti yangu ameenda mjini kujitafuta kumalizia nyumba yake, tuje tukae tuongee masuala ya biashara na mwanangu. Anakuja analetewa maiti. Mama anafika, yani mama nake alikuwa maeneo hayo hayo, naambiwa. Mwili umefika huo kesho yake pale asubuhi. Hapa watu wote, yani wanakijiji wamejaa, mama mtu hayupo. Watu wanaambiwa msimpigie mama, kaka mtu kaamuru msiba, msimpigie mama, haje mwenyewe. Anakuja. Anaona picha ya mwanake, anaambiwa mwanae amekufa. Wewe si mzazi, hebu imagine wewe ndo kama mama unapata taarifa hii. Mwanako kafa. Kakufanyia makubwa mengi tu kwa muda mfupi, alafu kafa. Mbaya zaidi, hapo hujahadisiwa kama mwanako alikuwa amelala na mbwa ili kufanikisha wewe maisha yako yawe mazuri. Wewe kama mama unajisikiaje? Raia, tetesi zinakuja chini chini. Unajua bwana, hakuna siri duniani. Kufa tutajua tu siri yako. Hata kama ukituetia mimi wakishua wakishua wakishua, lakini siku ukifa tutapaona ukishua wako. Kama kwenu kulikuwa kuna vuja maji tutaona. Leo dada katoa utu wake, mwili wake ka sacrifice kwa ajili ya maisha. Ni mjasiri, ni mjasiri. Lakini tumchukulie huyu ni mjasiri, lakini tumchukulie ni nani? Jamani, msisahau kushare hii kitu, kila mtu ajifunze. Tamani mbaya. Maisha yapo. Tulizike sisi wakina maskini. Mbona mimi maskini mimi nimeridhika. Nikipata sawa, nikikosa sawa. Nimeridhika jamani. Tulizike, maisha yetu ndo haya haya. Mungu tu tumuombe atusimamie. Tunajua hatujiwezi. Kuna muda tunatakiwa tumwambie Mungu asimame na akili zetu. Maana kuna muda sio akili zetu. Watu wanatuteka akili. Jamani, kila mtu kwa imani yake tumuombeeni tu Mungu ampumzishe salama. Ni tukio la muda mrefu kidogo, lakini tumelileta sasa hivi kwa sababu ndo nimeletewa sasa hivi. Lakini kuna simulizi inakuja mpya kali zaidi ya hiyo. Ametuletea dada yetu Lulu White. Nitaisimulia hapa. Kaeni mkao wa kula. Jamani, hakikisha una share. Una share hii video kama wewe una moyo wa uchungu na huruma, share hii video. Mungu atakubariki sana. Lakini mbali na hapo jamani, kwa wale wana matatizo, wanasumbuliwa, wametapeliwa hela zao, wanaume zao wamewakimbia ndani, kuna mtaalamu wa kuaminika.
Tukutane. Mimi mbali na hapo nasema nawapenda, lakini msiache kusubscribe, lakini kunifollow katika page yangu ya TikTok. Love you so much.